Kitendawili kimeibuka kuhusu mauaji ya watu sita ambao miili yao ilipatikana ikiwa imetupwa katika eneo la Arabal kusini mwa kaunti ya Baringo hapo jana. Sasa inabainika kuwa miongoni mwa waliouawa ni maafisa wa serikali waliokuwa wakihudumu katika idara mbalimbali katika eneo hilo. Maryanne Nyambura anaarifu zaidi, huku familia za waliouawa sasa zikililia haki kwa mauaji ya kiholela yanayodaiwa kuendeshwa na maafisa wa usalama.
Paul Kosgei ambaye ni afisa aliyekuwa akifanya kazi na tume ya kuajiri walimu nchini TSC kama afisa wa kusimamia maslahi ya walimu katika kaunti ndogo ya Tiaty ni mmoja wa watu sita waliopatikana wameuawa na miili yao kutupwa kando kando ya barabara hapo jana. Na katika eneo la Emining, kaunti ya Baringo, familia ya Kosgei ikiomboleza kifo chake, mmoja wa mkewe akitueleza kuwa walizungumza na mumewe mara ya mwisho Jumanne jioni. Paul alimtajia mkewe kuwa alikuwa anaelekea kumwona mwalimu mwenzake kwenye hoteli moja katika eneo la Chemolingot.
Hata one step hakuingia kwa hiyo restaurant hivi. Kufika hivi akapata hao maaskari in civilians wamecock mabinduki juu. Alafu wakaanza kutoa watu wenye walikuwa kwa hiyo club wanakunywa pamoja na huyo mwalimu. Wakamwambia waingie hapo ndani. Kwa hiyo magari ilikuwa double cabin mbili. Na wametanisha hivi, wameweka tu hii direction. Sasa Paul ya kufunga gari yake ile kutoka hivi, ndo nikaambiwa, hata akaambiwa hata wewe tulikuwa tunakutafuta, ingia hapa ndani.
Kulingana na familia, Paul alikuwa mwenye hofu siku ya Jumapili kutokana na vita hivyo vinavyoshuhudiwa kwenye mpaka wa Baringo na Turkana. Kabla ya kifo chake, alikuwa tayari ameamua kutoweka na familia yake kutokana na usalama duni.
Story ya operation, like the other time kulikuwa na operation pia, but walitoka mapema, alitoka mapema na alikaa nyumbani almost kitu karibu 2 months. I know my husband did not die just like he was killed.
Serikali waangalie ukweli, kwa vile hiyo mtoto yangu aliuawa.
Sasa imebainika kuwa mwalimu mkuu wa shule moja ya msingi kwa jina Nelson Cordado, afisa wa tume huru ya uchaguzi na mipaka IEBC kwa jina Brian Silale, mwanafunzi wa shule ya mafunzo ya uuguzi KMTC, mfanyibiashara mmoja Kanga Siareng, pamoja na mfanyibiashara wa bodaboda ambaye bado hajajulikana waliuawa. Mwenyekiti wa tume ya uchaguzi IEBC Wafula Chebukati akitoa taarifa kwa vyombo vya habari kuhusu kifo cha mfanyikazi wao Brian Silale ambaye alihudumu kwenye afisi za IEBC eneo la Tiaty. Na haya yanapochipuka, maswali yameibuka kuhusu taarifa ya serikali kuwa waliouawa walikuwa majambazi, huku kitendawili kikisalia kuhusu mauaji ya sita hawa. Maryanne Nyambura, runinga ya Citizen.